Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na upelelezi wa kesi kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 2017 na tarehe 30 wa 11 2017 askari walifanya operesheni maalum ambayo ilifanikiwa kukamatwa kwa watuhumiwa watatu ambao waliarifiwa kujihusisha na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji na uporaji wa vitu mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti ndani ya jiji letu la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Baada ya mahojiano, watuhumiwa hao walikubali kuonyesha silaha moja, hiyo niliyoitaja AK47, na magazini mbili zikiwa na jumla ya risasi 57 ambayo walikuwa wameificha kwenye kichaka karibu na eneo la Ubungo Mawasiliano. Pale Mawasiliano kuna vichaka, kwa hiyo walikuwa wamefanya pale ndio amari ya kutunzia silaha hiyo kwa ajili ya usalama. Wanapohitaji kufanya vitendo vya kihalifu wanaenda kuichukua na kutimiza azma hiyo ya kufanya uhalifu. Lakini pia walipobanwa waliweza kuonyesha pikipiki Boxer yenye namba za usajili MC 757 BCT rangi nyekundu, lakini pia walionyesha pikipiki nyingine yenye namba za usajili MC 946 BSE rangi nyeusi ambazo nazo zilikuwa zimeporwa katika matukio mbalimbali na huku matukio mengine yakiambatana na mauaji. Pia walipohojiwa zaidi walikiri kwamba wanazo silaha nyingine ambazo walidai wamezificha kwenye kichaka eneo la Urunio, na walikuwa tayari kwenda kuonyesha silaha hizo mahali walipokuwa wamezificha. Hivyo askari waliongozana nao ili kuelekea katika eneo hilo ambalo walidai wameficha silaha hizo. Kati ya watuhumiwa hawa kulikuwa na Mrundi. Mrundi ambaye alikuwa ni trained kwa level ya ukomando. Ameshiriki kwenye matukio mbalimbali na yeye ndiye alikuwa ni in charge. Na alichokuwa anakifanya kila akifanya uhalifu alikuwa na dismantle ile silaha. Mwingine anamgawia magazine akatunze peke yake, mwingine anachukua kifaa ambacho anajua kikiondolewa kwenye silaha hiyo haiwezi kufanya kazi. Na alikuwa anafanya hivyo, akishapiga anaondoka anaenda Burundi ili ahakikishe kwamba silaha hii haitumiki. Kila mmoja alikuwa anaondoka na kifaa kimoja kimoja. Kwa hiyo huyu Mrundi ni mtu ambaye alikuwa ni hatari na amesababisha mauaji mengi hapa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali. Kwa majina alijitaja kwamba ni Fanuel Luchunda Kamana. Yeye huyu ni Mrundi ambaye kwa namna ambavyo alihojiwa ni mtu aliyepitia mafunzo pia ya kijeshi. Yeye aliongozana na wenzake wawili ambao ni Watanzania. Kwa hiyo wapo Watanzania wanaowakaribisha Warundi ili waendelee kutenda vitendo vya kihalifu ndani ya kanda na maeneo mengine. Majambazi hao walipokuwa wamekwenda sasa kuonyesha eneo hilo ambalo walidai kuna silaha nyingine, Mrundi kwa ujasiri wake alimvamia askari eneo hilo la vichaka kwa nia ya kutaka kumnyang'anya SMG aweze kujitetea kuwashambulia askari wahusika. Wakati anafanya hivyo, wale Watanzania wawili ambao nao ni majambazi walianza kukimbia kutaka kujinasua katika tukio hilo. Ndipo askari wenye silaha na waliokuwa madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu hawa hawatoki kwenye mikono salama ya ulinzi waliwashambulia kwa risasi na wakawa wamewaangusha wote watatu pamoja na Mrundi. Na walipokuwa wamechukuliwa sasa ili kupelekwa hospitali, walifikishwa pale Mwananyamala na kuthibitisha kwamba walikuwa wamefariki dunia. Niendelee kuwaonya.
Tanzania ambao hawana huruma na Watanzania wenzao, Watanzania ambao ni walafi, wahuni, wasio na huruma, wanaokaribisha wageni kutoka nchi jirani kuja kufanya vitendo vya kihalifu ndani ya nchi yetu na katika jiji letu la Dar es Salaam, kwamba hakuna mtu tutakaye.